Mimi Nuru Okanga, na jana tuliona former president Uhuru Muigai Kenyatta. Uhuru Muigai Kenyatta. Na mimi nilikuwa nimehate Uhuru Muigai Kenyatta, nilikuwa nimemchukia. Lakini jana the first round mimi napenda Uhuru Kenyatta. The first round jana nilimpatia tiki. Alitupatia ujasiri. Alisema, unajua Uhuru Kenyatta, vijana wacha niwaambia kwamba Uhuru Kenyatta amebakia tu Mungu kumchukua. Kama ni mali ako nayo, kila kitu ako nayo. Na hiyo tuelezane ukweli. Na ukiona Uhuru Kenyatta anakuja anasema ya kwamba lazima Gen Z tutetee haki yetu, msiogope. Tuko kwa jangwa na tuko kwa mikono mbaya. Hatuko safe. Mtu asikuwadanganya ati tukiwa na Ruto tuko safe. Ukiona Uhuru Kenyatta anasema tutetee haki yetu, anajua ni nini anaongea. So jana Uhuru Kenyatta aliambia maGen Z ya kwamba nyinyi Gen Z msitishwe na msiogope, kwa sababu anaamini kwa kikatiba ama anaamini kwa katiba. Na mimi nataka niambie Mount Kenya, kwanza nishukuru huyo mbunge anaitwa Mejja Donk. Mejja Donk, mimi nakushukuru kwa sababu uliomba Waluhya msamaha. Uliomba Waluhya msamaha ukasema ya kwamba nyinyi kama jamii ya Wakikuyu hamkutuma Kimani Ichung'wah kwanza kwenda kutusi George Natembeya ambaye ni kiongozi wetu Western. Na huyu mbunge alisema ya kwamba sisi kama Wakikuyu tuko pamoja na Waluhya. Mejja Donk, asante sana Mejja Donk. Na sisi hatukuwa tunaamini ya kwamba Wakikuyu walituma Kimani Ichung'wah. Kimani Ichung'wah akili yake ni kama dudu imechukua moja ikapotea nayo. Kwa sababu huwezi enda kutusi governor ambaye ana run kaunti mzima na wewe una run constituency yenye iko na watu 100,000. Kaunti mzima iko na watu zaidi ya milioni 4. Pale Trans Nzoia. Trans Nzoia imebeba kila kabila, Mkikuyu, Mkalenjin, Mkamba, Mluhya, kila mtu ako pale amenunua shamba. So nyinyi watu wa Mount Kenya tuko nyuma yenu. Na Uhuru Kenyatta aliongea jana mzuri. Watu wengine wamekuja wakasema, oh, Uhuru anapiga kipindi ati Ruto alienda huko, Uhuru akampea ma CS, jana waliapishwa. Mimi nataka niseme sasa wale ma CS waliapishwa jana, hao ni majesusi. Tumewapeleka kuchunguza huko kuna nini. Na mimi nataka niseme sijaiona kiongozi mjinga ambaye hana mwelekeo, ambaye hafikiri kama Musalia Mudavadi. Sasa ati wamevunja UDA, wamekuja na sijui wameform chama ingine hapo ambayo sijui inaitwa ANC Coalition. Mimi nataka niambie Wakenya, jina ya UDA bado iko. Hata wabadilishe chama waite banana, Ruto anaenda nyumbani. Hata wabadilishe chama waite njugu, Ruto anaenda nyumbani. Na Uhuru Kenyatta, ni time yako 2026, 2027 mkiwa na Rigathi Gachagua na wewe pamoja, uuze magari zako zote, mali yako yote, Ruto aende nyumbani. Kwa sababu sisi tumechoka na tumechoka na tumechoka na tumechoka na tunalia na Ruto asikii. Gen Z, maandamano irudi, kwa sababu Uhuru alisema ako nyuma yetu na alisema peupe. Mliona akiogopa kweli? Uhuru alisema peupe, na mimi najua wale wana kidnap watu ma DCI wanashindanga hii Jacaranda. Mimi mkuje tu mkidnap mimi. Sina, mimi sasa nimechoka na hii serikali. Kwa sababu saa hii mtoto wa grade 7 walimu wamemwandikia vitu ni kama mtoto wa form 4. Vitabu 20, sijui seti, sijui nini, calculator, sijui nini, vitu mingi, sijui kamusi, sijui ai! Na saa hii hata mtoto akifanya mtihani huwezi jua huyu mtoto amepata marks ngapi. Mwalimu ameandika tu hapo good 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 good. Sasa unashindwa good ni nini? Mimi mwenye sijasoma nachanganyikiwa kidogo. But mimi nataka niambie Uhuru Kenyatta, wewe ni mwanaume na ulifanya tamu yako mbili ukaenda nyumbani, hata kama watu walikuwa wanakuchukia, but maisha yako ilikuwa better kuliko ya Kasongo. Kasongo wewe? Kasongo Mongali? Kasongo Mongali?
Nanga.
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 Kasongo si ni Ruto. Ruto mwenyewe alikubali kuitwa Kasongo. Last year aliitwa Zakayo. Ile baba alimubandika. This year ameitwa Kasongo.
Na Gen Z, Gachagua alisema muendelee na hiyo kazi. Hizo katuni mnachora hizo ni talent. Choreni hizo katuni mzuri, mfomu kabisa. Tengenezeni katuni mzuri zenye zinashinda zenye mnachora saa hii. Hizo katuni hata Uhuru Kenyatta alichorwa, hata Kibaki alichorwa, hata Raila Odinga saa alichorwa. So kuchorwa katuni, Gachagua aliulizwa, wewe una complain umewekwa kwa jeneza na hujakufa. Kuna mtu amekufa kweli? Ukiwekwa kwa jeneza kuna shida gani? Hakuna shida. Si kila mtu atapita hapo.
Kila mtu barabarani.
Barabara mapua inaangalia chini. Nimeona hao viongozi wanaogopa kukufa sana. Kuna mjinga mwingine wa Uganda huyu Museveni alisema ati Wakenya wakijaribu kumweka ati atashika Wakenya, walimweka. Nimeona pia kijana yake ameonya Wakenya, mumweke ndani. Oye vijana oye, Gen Z oye, mko na kazi mzuri nyinyi, mmesoma sana nyinyi na hamna kazi ya, lakini ya kazi ya katuni iko sawa. Choroni katuni mzuri. Sasa nimeona mmetoa design nyingine, masikio kubwa. Masikio sasa. Sasa Gen Z, Gen Z, Uhuru Kenyatta ako nyuma yenu na sisi hatuogopi. Na mimi nataka niambie watu wa Mount Kenya, kama nyinyi mlipigia Ruto kura, watu wa Mount Kenya, na akawa president, na saa hii mmesema mmechoka, tafadhali tutengeneze muungano ile tutahakikisha 2027 tutapeleka Ruto nyumba. Mtaamka asubuhi kupigia Ruto kura kweli?
Ndio. Nani?
Unaamka asubuhi upigie Ruto?
Mimi. Ruto nyumbani mapema.
Na si umesema ndio?
Hapana.
Ama umeshtukia?
Ah, nimeshtukia huyo mtu aende, aende, aende.
Ama uko umesikia swali?
Huyo mtu aende.
Aende.
Aende. Hata si unaende.
Aende.
Nimechoka.
Aya, asante sana juu ungekubali tungekosana saa hii hapo. So mimi nikimalizia nataka niambie baba all the best. Mwezi wa pili imefika. Baba aenda kuwa president wa Afrika. Akishakuwa president wa Afrika, sisi hapa Kenya tutajipanga namna hii namna hii namna hii ili Ruto aende nyumbani, pia tukue na afueni, kwa sababu upande wa afya ni mbaya, education mbaya, parastatoli zote mbaya, maaskari wanalia, walimu wanalia. Nyinyi mtakubali maaskari wale wanatulinda walie? Na mimi nataka niambie maaskari, hata kama mnatumika kwa adapt wananchi, pia nyinyi mumezaa. Na kunishika mimi ama ushike yule ama ushike yule haitakusaidia. Wewe askari ambao unafanya hivyo hauna mshahara. Payslip yako inakuja na 2,000. Mimi Nuru Okanga naonanga shida, nimechoka kubaia maaskari chakula lunch. Kuanzia leo mimi sitabaia askari lunch. Kuanzia leo nimekataa. Wale maaskari na baia lunch Jacaranda hapa mjipange. Sasa ni kukufa njaa. Mimi hakuna mahali imeandikwa kazi, tafadhali. Nimetangaza kuanzia leo, hii ni mwaka mpya na leo ni tarehe 18. Nimesema askari yoyote nimebaia lunch leo. Leo ndio siku ya mwisho. Nimeinua mikono, nimegundua mko broke, hamuna kitu. So kuanzia leo askari ukiniona kaa mbali. Kaa mbali na mimi, juu ukinisongea takupiga ngumi. Sina pesa. Maaskari mmenichokesha. Ruto, tengeneza maaskari wako. Thank you very much. Mungu anaweza bariki Kenya, na before bariki Kenya, bariki Raila Odinga kwanza. Juu hata sisi usipotubariki hatuna haja. We bariki Raila Odinga kwanza. Ukishambariki ndio uangalie mtu wa pili kubariki ni Nuru Okanga. Wengine usiwabariki. Thank you very much. God bless you.